Tukizizoea kila siku, yaani lugha za kawaida kila siku tumekuwa tukizitumia. Yaani unaweza ukaona unazungumza labda ukafikiri ni kawaida, na watu wengi wamezizoea sana hizo lugha, lakini zile lugha zina matatizo mengi sana usipokuwa makini. Kumbuka, kila neno unalolitamka linayaumba maisha yako. Kila neno unalolisema linaumba maisha yako. Kuna maneno ambayo mara nyingi sana tumeyazoea, yaani tumezoea maneno kila siku kwamba mimi siwezi kufanya kitu chochote, ni sijui kama nitapona, sijui kama mimi kuna siku nitakuwa na biashara, sijui kama leo nitauza. Ni lugha ambayo ukiitumia ni hali ya kawaida, alafu ile lugha unapoitumia mara nyingi unaisahau, yaani yale maneno unayasahau. Unasahau ya kwamba imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana yasiyoonekana. Kumbuka neno unalotamka ni la kiimani, na siku zote spirit inaishi kwenye word, kwenye neno. Yaani maneno yako unayozungumza ni kwamba yanaumba. Kwa hiyo kuna lugha unaweza kuwa unaitumia kila siku na maneno unayotumia kila siku kwa hali ya maisha ya kawaida ukayaona yako sawa tu, lakini kumbe ndio yanayobadilika kuyafunga maisha yako. Kwa unaweza ukawa unayafunga maisha yako kwa sababu ya kuyatamkia baadhi ya maneno bila kujua. Kwa maneno unayoyatamka yanaweza yakawa chanzo cha kukurudisha nyuma au cha kuharibu mipango yako hata ya thamani. Kwa sababu Mungu anaweza akamwagiza malaika kama siku hiyo ukiangalia kama Zakaria alipokuwa ameshafika hatua sasa wamekata tamaa na mke wake, Mungu akamtuma Gabrieli akasimama mbele yake akamwambia, mimi ni malaika ambaye ninasimama mbele za Mungu. Mungu ameniambia kwamba dua yako na sala yako imesikiwa mbele zake. Jambo ambalo mlitaka kwa muda mrefu litawezekana, limewezekana tayari. Ukakuta pale isipokuwa ubishi wa Zakaria asingefungwa kinywa akawa bubu. Kwa unaweza kukuta nao umeagizwa malaika vile vile kama Zakaria, kwamba malaika labda amekuja kukupa kitu kizuri, kama umeamka asubuhi labda kwamba leo ndio siku ya kufanikiwa, ukashindwa kufanikiwa kwa sababu malaika anafika anakuta moyo wako una manunguniko, moyo wako una maneno ya sitaweza, moyo wako una maneno ya kwamba wewe ni maskini, moyo wako una maneno ya kwamba sisi mimi ni wa hivi hivi, yani wewe kwamba umeumbwa hivi hivi. Mungu hajaumba kitu cha hivi hivi. Mungu hajaumba mtu wa hivi hivi. Mungu amemuumba mtu kwa mafanikio. Na mawazo ya Mungu siku zote kwa mtoto wake ni mema. Yaani Mungu hawezi kumwazia mtoto wake mambo mabaya hata siku moja. Kwa hiyo unaweza kukuta lugha unayoitumia ikawa ni effect sana ya maisha yako. Badilisha lugha, badilisha maneno unayotamka kila siku. Kwa kuna maneno unaweza kuwa unatamka ukafikiria kwamba unatamka kama kawaida tu, lakini yana madhara makubwa kwenye maisha yako. Kwa sababu yale maneno yanaishi. Kumbuka kila neno unalolitamka linaishi. Na maneno ndiyo uumbaji. Na kila unalolitamka linaumba. Na mara nyingi unakuta mtu maneno yanayoathiri ambayo yana madhara kwenye vitu vyake na kwenye maisha yake hawezi kuyakumbuka. Hawezi kukumbuka kama aliyasema. Hawezi kukumbuka kama aliyatamka. Kumbe yale ndio shida sasa, ndo shida kubwa ambayo inayarudisha maisha yake nyuma kila siku. Maneno ya mimi siwezi, maisha yangu ni ya hivi hivi, mimi nilishakuwa na familia yangu ni ya hivi hivi, sisi familia yetu ni maskini. Unaanza kuweka rekodi mpaka ya mababu wale watu waliopita zamani. Kumbe unayadhuru maisha yako bila kujua. Badilisha lugha, yaani usipende sana kutamkia maneno mabaya maisha yako. Yaani unakuta unatamka maneno ya tofauti kwenye maisha yako. Penda sana kuyatamkia maisha yako maneno yenye baraka. Yaani hakikisha unayabariki maisha yako. Yaani yatamkie maneno yaliyokuwa na maana. Usiyalaani maisha yako kwa sababu unaweza ukawa na laani vitu vikubwa na vizuri. Kumbe unatembea kwamba kesho ndio ilikuwa siku ya mafanikio yako. Leo wewe umetamka kwamba mimi haitawezekana. Mimi Mungu alishaniacha ni wa hivi hivi tu. Mungu ameamua kuniumba tu hivi hivi. Na kweli unaruhusu shetani anakuja anafanya kazi yake, unakuwa ni wa hivyo hivyo. Neno unalolitamka limeishi. Kumbuka wewe kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, wewe ni neno la Mungu. Na kile kilichoandikwa kwenye Biblia ni wewe mwenyewe binafsi. Na Mungu amemuumba mwanadamu kwa neno. Na baraka alizozitamka juu yako Mungu ni kwa neno. Alikuwa anatamka, alikubariki, alikupa mali zote. Angalia Mwanzo, angalia kusoma pale Mwanzo kwamba ukapewa wewe ni mfano wa Mungu na sura ya Mungu.
Kwa hiyo ukapewa, amekupa mali zote hapa duniani ukamiliki na kutawala, kwamba vitu vyote unavyoviona vikawe chini yako, wewe uwe juu yake, uwe na mamlaka ya kuvitawala. Sasa wewe unapoanza kusema kwamba vile vitu kwamba wewe huwezi, na maana unavibadilisha vile vitu sasa viwe juu yako. Kwa unabadilisha ile baraka ya Mungu aliyoitamka kwako, unabadilisha ile maneno ya Mungu aliyotamka kwako, unaona hayafai. Yaani unaweza kujikuta unamkufuru Mungu bila kujua, au unayaharibu maisha yako bila kujua. Kwa unaigeuza dunia ikukalie juu, wewe uwe chini yake. Yaani badala ya wewe uwe juu ya dunia, sasa ardhi ndio inabadilika sasa, na vile vitu ndio vinabadilika vinakuwa juu yako kwa sababu ya kutamka maneno yako. Kwa kila neno unalolitamka lina maana na linaishi. Linaishi kila siku. Kwa neno lolote utakalolisema kwenye kinywa chako linaishi na linafanya kazi. Kila jambo utakalolitamka linafanya kazi. Ukisema kwamba mimi siwezi, unasahau kwamba kuna sehemu imesema kwake yeye atutiaye nguvu yote yanawezekana. Ukisema mimi siwezi kufanya, siwezi kufaulu, siwezi kufanya kitu fulani, unasahau kwamba kwa kila mwenye imani, kwa kila mwenye imani mambo yote yanawezekana. Yote yapo. Yote yanawezekana kwa kila mwenye imani, kwa kila mwenye kuamini. Chochote utakachokiamini kinaishi na kinafanyika. Kama wewe ni maneno ya Mungu na wewe ni neno la Mungu, Mungu ameumba kitu ambacho hakiwezi. Mungu ameumba kitu ambacho hakiwezi kufanya kazi. Mungu ameumba kitu ambacho hakiwezi kuhimili. Mungu ameumba kitu jasiri. Mungu ni jasiri. Mungu ni jasiri. Na Mungu ni mweza wa yote. Na aliyemfanya ni kwa sura yake, ni kwa mfano wake, anafanana kama yeye jinsi alivyo. Kwa hajaumba kitu dhaifu. Hicho kitu unachokutana nazo.